Okay, karibu katika kipindi kingine tena. Kama kawaida uko na mwalimu wako Mwalimu Ringson Mkongwe, mwalimu wa biashara ya forex. Katika kipindi cha leo ni mwendelezo wa kipindi kilichopita ambacho tunaenda kuangalia pea moja moja, baadhi ya pea kwenye forex, tabia zake na sifa zake, na ni wakati gani unatakiwa uzitrade hizo pea na ni kwa nini unatakiwa uangalie nini unapokuwa unafanya trading ya hizo pea. Kipindi kilichopita tuliangalia pea ya Euro USD na leo tunaangalia pea ya GBPUSD ambazo tulisema ni zile major pair, ni zile pair zote ambazo zinakuwa zina USD ndani yake, United States dollar ndani yake, hizo ni major pair. Kwa maelezo ya Euro USD utafuatilia video iliyopita ili uweze kupata maelezo yake vizuri, lakini leo tunaendelea mbele. Kwa pair ya Euro USD tuliona kuna baadhi ya vitu kwamba inakuwa inaathiriwa sana na news zinazokuwa zinatokea na taarifa za kisiasa. Hivyo hivyo kwa GBPUSD pia kuna hicho kitu, isipokuwa kwa GBPUSD inakuwa sio kwa kiasi kikubwa sana kama ilivyo kwa Euro USD. Kwa GBPUSD kidogo inakuwa tofauti kidogo. Pia ni pair ambayo pia inaathiriwa na taarifa za habari, zile news zinapokuwa zinatoka na taarifa yote ya kisiasa ambayo inaweza ikasababisha watu kushindwa kuwekeza au kutoa mitaji yao kwenye vyanzo walivyowekeza, pia inakuwa inaathiri mwelekeo wa pair hizi. Kwa unapokuwa una trade pair ya GBPUSD, unatakiwa ufahamu kwanza pair hii inafanya kazi sana kwenye London session. Sawa? Pana ule muda wa London session, ile session ya London inapokuwa inaanza, ndo pair hii inakuwa inafanya kazi kwa kiasi kikubwa sana. Utaona candlestick zitakazokuwa zinatengenezwa hapa kwenye London session kwenye pair ya GBPUSD, utaona zinakuwa zinatengenezwa, zinakuwa na bodi nzuri, hazitakuwa na shadow kubwa sana. Bodi zake zitakuwa ni kubwa kubwa kidogo, kwa hiyo hazitakuwa na kivuli kikubwa ambacho zinaacha, kwamba zitakuwa zinafunguka sehemu nzuri na zinafunga, zinaacha, zinaipa nafasi zile candlestick kuwa na bodi ya kutosha. Kwa hiyo utakuta hapa kuna uwezekano mkubwa wewe kutengeneza profit kwa wakati huu, na kama hautakuwa makini kuna uwezekano pia kutengeneza hasara. Lakini kwenye muda wa London session kidogo pia GBPUSD inakuwa iko active kidogo, volatility yake inakuwa ni kubwa. Na London session inaanza ni saa 8 AM, saa 2 AM kwenye ukisoma kwenye longitude pale kwenye time ni GMT, muda wa GMT ndio inakuwa soko la London. Kwa hapa Bongo Bongo hapa Tanzania tumezoea soko hili la ndani mara nyingi na kuwa ni kwenye kuanzia saa 4 ile asubuhi, saa 3 ile saa 4 ile asubuhi ndio soko la London huwa linaanza, linaenda mpaka saa 9 mchana kwa hapa Bongo Bongo. Lakini kwa kule wenzetu unajua, kama unavyojua muda unatofautiana sawa, kulingana na nchi mtu aliopo. Kuna nchi nyingine unakuta amepishana lisali moja, nyingine masaa mawili, nyingine mpaka masaa 5 na kuendelea. Kwa hapa Bongo Bongo mara nyingi inakuwa ni saa 4 asubuhi mpaka saa 9. Na pia kwenye pair ya GBPUSD mara nyingi inakuwa zile taarifa zile latest news ambazo zinakuwa zinatolewa na government zenyewe, na baadhi ya makubaliano yanakuwa yanatolewa na government yenyewe ya nchi husika kule Uingereza, yanakuwa yanasababisha sana pair hii kubadilisha mwelekeo. Mara nyingi panapokuwa pametokea taarifa yoyote ambayo imetangazwa ambayo itagusa uchumi kidogo, maana kama unavyojua sio kila taarifa itaweza kugusa uchumi. Kuna taarifa itagusa uchumi, kuna taarifa haitagusa uchumi. Lakini zile taarifa au yale makubaliano yanayogusa uchumi yanapokuwa yanatokea, pair hii huwa ina tabia ya kufanya reverse. Unaweza kuta chati ilikuwa inapanda vizuri, pakatokea tatizo kidogo, pair hii itafanya reverse pale pale ilipokuwa inaendelea, na baada ya makubaliano kukamilika itarudi kwenye fomu yake ya kawaida. Sawa? Kwa hiyo itafanya reverse pale panapokuwa pametokea tatizo lolote au pametokea news yoyote, taarifa yoyote ambayo.
Ambayo inahusu uchumi, benki imetangaza kitu chochote au serikali imetangaza kitu chochote. Kwa hiyo inapotangaza, kumbuka wawekezaji watastopisha zile huduma zao. Wanapostopisha kwa wakati ile wasije wakaingia hasara, ina maana na mwelekeo wa soko utaona inaanza kutengeneza reverse. Kama ilikuwa inapanda itaanza kuanza kushuka ghafla. Kama ilikuwa inashuka utaona inaanza kupanda ghafla. Na baada ya yale makubaliano kukamilika sasa, kwenye hiyo taarifa ilikuwa imetolewa au makubaliano yalikuwa yametokea, yatakapokamilika inarudi katika fomu yake ile ya kawaida. Kwa hiyo ni pair ambayo pia na yenyewe inaathiriwa na zile news na zinazokuwa zinatangazwa na serikali pia na mabenki nchini humo, nchini Uingereza, sana sana Uingereza. Kwa hiyo ni pair ambayo kidogo inakuwa lakini hii kidogo inatofautiana na USD na Euro USD. Sawa, Euro USD kidogo inakuwa ni active sana kwenye taarifa za habari kuliko ukikompare na hii GBPUSD. Kwa hiyo GBPUSD na yenyewe pia ni pair nzuri ya kutrade, lakini kidogo inakuwa itakupa shida kidogo, maana unaweza kufanya technical analysis yako vizuri, lakini pakatokea taarifa kule ambayo ikalazimu ya kiuchumi ambayo ikalazimu grafu kuenda reverse kutokana na ulivyokuwa umetegemea, ikaenda tofauti kidogo, na baadaye ikarudi katika fomu yake ya kawaida baada ya watu kukubaliana. Lakini pale inapokuwa inaenda tofauti kidogo, kama mtaji wako ni mdogo sokoni au kama hujaweka stop loss zako vizuri, unaweza kuunguza akaunti yako, alafu utashangaa baadaye grafu imerudi kupanda kama ulivyokuwa umekadiria kawaida kwamba grafu itapanda. Kwa hiyo kidogo unapotrade pair hii inabidi uwe makini. Pair hii ya GBPUSD na Euro USD ni pair ambazo unazokuwa na trade, inatakiwa muda mwingi huwe sokoni na uwe mpenzi wa kufuatilia mambo online na kufuatilia taarifa mbalimbali online zinazohusu masuala ya uchumi katika nchi unazokuwa zinashikilia pair hizo zinazoshikilia pesa hiyo. Kwa hiyo huo ni kwa upande wa GBPUSD. Kwa hiyo yenyewe sio changamoto sana kwa mtu anayeanza ukikompare na USDJPY, japokuwa pia na yenyewe pia ni changamoto kidogo kwa mtu anayeanza kufanya biashara ya forex. Pair nyingine tutakayoangalia leo ni USDJPY. Sawa, USD Japanese Yen. Sawa. Hii USDJPY in short ni pair nzuri kwa mtu ambaye anaanza kufanya biashara ya forex. Sawa. Kwa kama wewe ndo unaanza kuingia kwenye marketing, sawa, kuingia kwenye biashara ya forex, unaanza kuingia sokoni kwa mara ya kwanza, pair nzuri USDJPY. Ukitaka pair ambayo ina volatility ya kutosha, kwamba volatility yake ni kubwa, utaona fursa nyingi sokoni, lakini haitakuchanganya sana kichwa na zile taarifa, ni USDJPY. Na hii inatokana na Japanese kuwa very serious kwenye pesa yao na kwenye kuongoza mambo yao. Sawa, Wajapani kidogo wako serious kwenye masuala ya uchumi wao na kwenye kuongoza mambo yao. Kwa hiyo hata pakitokea taarifa haiwezi kuleta athari kama inapokuwa inaleta kwenye USDJPY, kwenye USD na pair nyingine, sawa. Lakini ukija kwa mfano kwenye USD, Euro USD, GBPUSD, taarifa zitaleta madhara sana ukikompare na hapa kwenye USDJPY. Hii ni kutokana na pair ya Japani, watu wengi wanakuwa wanatumia, na Japani, serikali ya Japani ina system yake ambayo imeweka kwa ajili ya kucontrol zile rates zile za mabenki. Kwa hiyo ni ngumu sana taarifa kuleta madhara moja kwa moja kwenye pair yenyewe. Kwa hiyo USDJPY kidogo ni pair ambayo haiathiriwi sana na taarifa zile za habari. Sawa. Na pair hii kwa sababu haiathiriwi sana na taarifa zile, unapokuwa unafanya technical analysis yako kwenye chati kuiangalia kwamba hapa grafu inapanda, hapa grafu inashuka, kidogo utakuwa unapata matokeo mazuri, maana grafu itakuwa inaenda vile ambavyo wewe unataka iende, kwa sababu itakuwa haina taarifa za zile za kuifanya ibadilishe mwelekeo ghafla ghafla. Kwa hiyo utakuwa unaona grafu yake inakuwa inaenda vizuri kwa mpangilio unaoeleweka. Kwa hiyo hata kama ukiweka trading yako vizuri, ili mradi tu huo umefanya ile technical analysis yako vizuri na kwa usawa. Ukiwa umefanya hivyo, utaona kwamba hapa sasa trading yako, chart yako ile ambayo umefanyia analysis, utaona kidogo mwelekeo ni mzuri, itakuwa inakupa ile movement nzuri. Kwa hiyo hata kutengeneza faida kwa mtu ambaye anaanza biashara ya forex itakuwa ni nzuri, itakuwa ni nafuu na utaweza kutengeneza faida kwa uzuri zaidi. Zile pair nyingine zilizopita Euro USD na ile GBP USD, sijasema ni mbaya kwa mtu anaoanza, sio mbaya, lakini itakupa changamoto kubwa kwa mtu ambaye unaanza biashara ya forex. Kwa hiyo USDJPY hii kidogo ni pair nzuri kwa mtu ambaye anaanza biashara ya forex, na ndo pair ambayo wafanya biashara wengi wa forex pia wanaitrade. Sawa, ni pair ambayo inapendwa sana kwa sababu unapofanya technical analysis kidogo inakuwa ni nafuu, maana unakuwa na ule uwezo wa kuona ile movement nzuri na chati inaenda vizuri. Sawa, inashuka chini, inachora pattern, inapanda, inachora pattern, inashuka. Yaani zile movement zinakuwa ni nzuri. Kwa hiyo hata vile vitu ambavyo unakuwa umesoma kwenye vitabu kuhusiana kwenye biashara ya forex, unapokuwa unavifanyia majaribio kwenye pair USDJPY utaona vinafanya kazi, lakini utakapoenda kwenye pair kama Euro USD, GBPUSD, utaona kuna tofauti, itakuia ngumu kidogo. Lakini kuja kwenye USDJPY utaona vile vitu ambavyo umevisoma vingi vinakuwa vinafanya kazi vizuri na kukupa matokeo pia mazuri. Kwa hiyo mara nyingi pair ya USDJPY watu wengi wafanyabiashara wa forex wanapenda kuisell. Sawa, wanapenda sana kuisell. Yaani utaona watu wengi wanaotengeneza profit kubwa kwenye pair ya USDJPY wengi wao huwa wanaseli. Unaweza ukatengeneza faida pia kwa kubuy kama kawaida, lakini unapokuwa unaiseli kwenye upande wa kuseli inakuwa na nguvu sana pia USDJPY. Kwa hiyo hata mtu anapokuwa ameona fursa ya kuingia sokoni kuseli, utaona atakuwa na uwezo mkubwa sana kutengeneza profit kubwa sana. Na wafanyabiashara wengi wa forex wanachokifanya, anaseli pia ya USDJPY, pia Japanese, lakini atabuy pair ya Australian, sawa, Australian dollar. Utaona anaseli kwenye JPY, kwenye Australian dollar anabuy. Kwa sababu gani anabuy huko ya sell? Kwa sababu zinaenda tofauti kidogo. Utaona kuna pair moja nitakuelekeza hapa mbele namna zinapokuwa zinaenda tofauti kidogo. Kwa hiyo pair ya USDJPY ni wakati mwingine unapokuwa unaona fursa za kuseli usiache kuzichukua, maana kwenye kupande inaporudi kuonyesha fursa za kuseli inakuwa na nguvu kubwa tofauti na kwenye kubai. Kwa hiyo unaweza kuweka kichwani ile kwamba unapokuwa unafanya majaribio yako kutumia pair ya USDJPY, wakati mwingine jaribu kuangalia sana zile fursa za kuseli. Ukiona pia fursa za kubai, it's okay, ingia sokoni, buy, tengeneza profit yako. Lakini unapoona zile fursa za kuseli, ingia sokoni, seli, lakini usiwe na haraka ya kutoka sokoni, kwa sababu inakuwa huwa mara nyingi kwenye upande wa kuseli inakuwa zile candlestick zake zinakuwa zina move sana. Sawa, body ya candlestick huwa zinakuwa kubwa sana. Hata ukienda kwenye graph yake ya USDJPY, angalia zile candlestick za bearish, utaona candlestick za bearish wakati mwingine zinakuwa ndefu sana. Kwa hiyo unapokuwa unabuy pia utengeneza faida, lakini utakapoona fursa ya kuseli, tengeneza faida na usiwe na haraka ya kutoka sokoni. Sawa, kwa sababu unaweza ukatengeneza faida kubwa kuliko ulivyotegemea. Kwa hiyo unapo trade USDJPY sana sana angalia fursa za kuseli, pia zikija fursa za kubai pia ingia sokoni pia na ubai kama kawaida. Lakini usije ukajichanganya ukaweka fursa ya kuseli kwenye USDJPY ukatafuta na pair ambayo inaanzia na Australian dollar pia ukaseli. Hapana. Ukiseli kwenye JPY hakikisha ukikutana na Australian dollar unafanya kazi ya kubuy, sio kuseli, kwa sababu ni pair ambazo zinaenda reverse, zinapishana, haziwezi kwenda kwenye mwelekeo mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio pair ya USD JPY. Kwa hiyo ni pair nzuri sana kwa mtu ambaye anaanza biashara ya forex, na ni pair nzuri sana kwa sababu utaweza kuona vile vitu ambavyo umevifanyia wewe umevisoma kwenye theory ya forex, utaweza kuvifanyia kazi na utaona vinavyofanya kazi. Na hii ndio changamoto kubwa watu wengi wanaojifunza forex wanakutana nayo, kwamba mtu anaona mbona kile nilichokisoma hakina uhalisia napokuja sokoni. Kwa sababu hiyo hajui pair gani inaleta uhalisia zaidi na pair gani na changamoto, na ni kwa nini na changamoto hiyo. Kwa hiyo leo jitahidi kutumia sana pair ya USDJPY unapokuwa unaanza biashara forex au GBPUSD kidogo, lakini Euro USD usipende kuitumia sana kwenye real account yako, ni changamoto sana. Kwa hiyo USDJPY itakuwa nzuri kwako, na kumbuka kwamba USDJPY kulingana na System ya Japanese, sawa, Japanese yen ilivyo na serikali yake ilivyo, huwa mara nyingi haikontroliwi sana na strongness na weakness ya USD, sawa. Kwa hiyo kidogo utaona inakuwa iko kidogo na movement nzuri ambazo hazina mambo mengi mengi ndani yake. Hiyo ni pair USDJPY. Pair nyingine ni USDCHF. USDCHF na yenyewe inafanana kama USDJPY, haina tofauti kubwa na USDJPY, na yenyewe pia ni pair nzuri kwa mtu anayeanza kufanya biashara ya forex, kwamba USDJPY na USDCHF. USDCHF ni nzuri, haiathiriwi sana na zile taarifa za kisiasa, na pia hata taarifa za habari zile zinazotoka ghafla ghafla haziathiri sana pia hii, isipokuwa unapokuwa una trade USDCHF usiweke sawa na Euro USD kama umeamua kutrade Euro USD. Kwa sababu gani? Kwa sababu USD inaenda kinyume cha Euro USD. Sawa. Ukiona chart ya Euro USD inakuonyesha inashuka, ukienda kwenye USDCHF chart yake inatakiwa ipande. Kwa hiyo ukiweka oda ya kuseli kwenye USDCHF, USDJPY inatakiwa uweke oda ya kubai. Ukiweka zote mbili sehemu moja, yani kwenye USDCHF ukaseli na Euro USD pia ukaseli, hapo tayari umekosea. Kwa hiyo kwenye forex kuna pair za namna hiyo, kuna pair zinaenda tofauti mara mbili mbili. Mfano ni hii ya kwanza nilikwambia kwenye Japanese na Australian dollar, huwa zina kidogo zinapishana, moja ikipanda nyingine inashuka, nyingine inashuka, nyingine ikipanda. Kwa hiyo ukiona umepata uhakika 100% kwenye USDCHF kwamba inashuka, basi kule kwenye Euro USD chart itakuwa inapanda. Kwa hiyo utatafuta fursa za kubai kule. Na ukiona Euro USD imekuonyesha pattern kabisa na taarifa imetoka kwamba inashuka sasa, basi kule kwenye USDCHF itakuwa inapanda. Kwa hiyo kule utatafuta fursa za kupanda. Ikitokea huku kwenye USDCHF inashuka, alafu kaenda kule kwenye Euro USD ukaona kama inataka kushuka shuka, usije ukaweka oda ya kuseli, utaunguza akaunti yako, maana hizi haziendi pamoja. Moja ikishuka lazima nyingine ipande. Sawa. Na kwenye forex hicho kitu kipo sana. Kuna pair ambazo zinashuka kwa pamoja, unakuta pair fulani ikishuka na fulani lazima ishuke, pair fulani ikipanda lazima na fulani ipande, na kuna ambazo zinaenda kinyume chake, kwamba pair fulani ikishuka nyingine lazima ipande, na pair fulani ikipanda nyingine lazima ishuke. Kwa hiyo lazima ufahamu, usije ukajikuta unaweka oda nyingi kwenye mstari mmoja ukapata hasara kwa uzembe. Kwa hiyo unapokuwa unaweka oda zako, umeamua kutumia USDCHF au USDCHF na USD na Euro USD, basi unapoona moja imepanda, tambua nyingine itashuka. Kwa hiyo usiweke oda zinazofanana. Sawa, eh? Kuna pia zina correlate na kuna pia zinaenda reverse. Sawa, zinapishana, moja ikipanda nyingine inashuka. Kwenye biashara forex pia iko hivyo. Kwa hiyo USDCHF pia ni pair nzuri. Sawa, eh? Na hii pair ya chief, kutokana na nchi hiyo ni nchi ya commodity sana, ni nchi ya biashara sana. Kwa hiyo ni zile pair ambazo ni pair pia ambazo zinaingia kwenye commodity. Sawa, eh? Sawa, inaingia sana kwenye commodity na inaitwa Swiss franc. Swiss franc hiyo ndio CHF, USDCHF. Tumezoea kuita chief CHF, kwa hiyo tumeshazoea kuita. Ukisikia mtu anakuambia chief ameshazoea kulingana na tunavyofanyia kazi mara kwa mara, unazoea, unakuta unaipa jina kwa urahisi. Sawa, eh? Kwa hiyo hii hapa ni commodity, sawa, ni pair ambayo iko kwenye nchi ambayo mara nyingi inatokana na commodity, biashara, nchi ya kibiashara. Sawa, eh? Na hii hapa tunasema ni commodity sababu gani? Kwa sababu kwa mfano kule kwenye biashara, kuna biashara ya gold, sawa. Kwa gold inapokuwa inauzwa, sawa, ina maana kule panakuwa panafanyika exchange ya Swiss franc na USD dollar. Kwa hiyo utaona exchange yao kubwa inatokana kutokana na biashara inayofanyika kwenye nchi husika. Ndio maana ikaitwa ni commodities pair, kwamba ni pair ambazo zinabadilishwa kwa asilimia kubwa kutokana na biashara, kwamba kule USD inabadilishwa sana kwa sababu ya watu wananunua gold. Sawa, ndo hata Australian, sawa, Australian na yenyewe pia ni commodities pair zile, sawa, ni pair zinaitwa commodity kwa sababu hiyo kwamba Kule chanzo chake kikubwa cha kubadilishwa kwake ni biashara. Sawa, biashara hizo tunazungumzia gold, tunazungumzia silver, tunazungumzia madini, tunazungumzia gesi na vitu kama hivyo. Ndio kitu ambacho kinapelekea sana pair hizo kufanya exchange. Ni kama hapa Tanzania, naweza kukupa mfano rahisi ili uelewe inamaanisha nini. Kama hapa Tanzania, kwa mfano Tanzania sababu kwa mfano Tanzania tunapata Tanzanite, ndo nchi pekee duniani ambayo inatoa Tanzanite. Sawa, tuseme Tanzania tungekuwa na ile nguvu ya kuilinda Tanzanite na kuishika Tanzanite, ina maana pair yetu sisi ingekuwa ni commodities. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile pair nyingine ingekuwa inabadilishwa kwa asilimia kubwa kutokana na biashara ya madini ya Tanzanite. Sawa, sio kwa ajili ya biashara nyingine. Kwa hiyo unapokuta nchi pair inafanya exchange kubwa kwa sababu ya biashara ya gold au kwa sababu ya biashara ya mafuta au kwa sababu ya biashara ya kitu fulani, ndio wanaziita commodities pair. Huo ni mfano tu nimekupa ili uweze kuelewa. Kwa hiyo USDCHF kidogo ni pair nzuri ya kutrade na kuanza nayo, lakini angalia usije ukaichanganya ukaitrade mwelekeo mmoja na Euro USD. Hakikisha unapokuwa na trade na Euro USD unazichanganya. Pair nyingine ambayo tutaiangalia ni AUDUSD. Pair hii pia ndio hiyo nilikuwa nasema ambayo ni Australian dollar. Pair hizi pia ni za commodities, tunaziita commodities currency, sawa, ambayo pia itaungana na USD CAD, Canadian dollar, itahusiana pala, itahusika pia na New Zealand dollar, sawa. Hizi zinaendana hizi na pair hizi ni nzuri kwa kutrade. Kwa sababu gani? Unaposikia zile commodities currency ni nzuri kwa sababu thamani ya gold, mfano nitakupa mfano mzuri, thamani ya gold au thamani ya mafuta haiwezi ikaathiriwa na taarifa kwa haraka zaidi. Sawa, hata pakitokea taarifa mpaka ije ianze kuleta athari kwenye zile gold, kwenye zile silver, kwenye mafuta, inachukua time kidogo. Kwa hiyo utakuta hata chati zake zinakuwa zina mwelekeo mzuri, ni tofauti na Euro USD. Sawa, Euro USD inafanyika exchange ya pesa, lakini sio kwa kubase kwenye commodities, ni kwa kubase kwenye exchange kwa ajili ya biashara nyingine kawaida, biashara za kibenki, biashara za watu kuwekeza, biashara za watu kununua vitu, umeona. Lakini unapokuja hizi kwenye commodities, kwamba pair kwa mfano wa USD, kwa mfano hapa Australian dollar na USD na USD United States dollar, sawa. Hapo nakuta ni kule Australian ni kutokana na commodities, sawa, wanauza kitu fulani, sawa. Kwa unakuta pair hii ya USD kule inabadilishwa kwa sababu ya kitu fulani, labda kwa sababu ya mafuta. Kwa unakuta yaani tunasema kile chanzo kikuu cha pesa kubadilishwa nchini huko ni kipi? Sawa. Unapokuta chanzo kikuu ni kwa ajili ya commodities, sawa, kwa ajili ya bidhaa, utabidi pair hii tu ni commodity currency, kwa sababu chanzo kikubwa cha Australian dollar kubadilishwa na USDJPY na USD labda JPY au labda na USD sorry, labda Australian dollar kubadilishwa labda na USD au euro au na euro au na GBP ni kwa sababu ya mafuta au kwa sababu ya gold au kwa sababu ya kitu fulani wanachokuwa wanakitoa kwa wingi. Kwa hiyo hiyo ndio inapelekea zinaitwa commodity, kwamba zinatokana ile exchange ya hiyo pair ya hiyo pesa inatokana na biashara inayokuwa inafanyika pale ya commodities. Kwa hiyo hizi pesa ambazo ni za commodities ni nzuri kwa sababu zile thamani ya gold, sawa, thamani ya mfano tuchukulie thamani ya gold au thamani ya mafuta au thamani ya silver, sawa, au thamani ya gesi haiwezi kushuka kwa kiasi kikubwa kwa haraka, sawa, au kupanda kwa kiasi kikubwa kwa haraka. Itachukua muda kidogo mpaka ianze kugain momentum kushuka au kupanda. Kwa hiyo inaweza ikatoka taarifa tuseme leo kwamba gold inashuka, lakini mpaka wewe ifike kwamba gold ianze kushuka ni siku mbili mbele, siku tatu au siku nne. Sawa, ni kama unavyosikia mafuta yanashuka. Hauwezi kusikia tu leo mafuta yanashuka afu kasikia leo leo yameshuka kwa shilingi 2000 au 3000. Itaanza kushuka pole pole, itashuka na momentum pole pole. Kwa hiyo hiyo kitendo cha kushuka na momentum pole pole au kupanda pole pole ni nzuri, kwa sababu kwenye graph inakuwa haiwezi kuleta athari kubwa kwenye graph unapokuwa na trading forex. Haiwezi kuleta madhara makubwa kwa haraka.
Haiwezi kaunguza akaunti yako kwa haraka. Utakuwa unaona kwamba hapa thamani ya pesa inashuka, utatoka sokoni. Hapa thamani ya pesa inaanza kupanda kutokana na taarifa hii. Kwa hiyo inabidi wiki hii nikiingia sokoni nisiweke oda za kuseli, niweke oda za kubai. Kwa hiyo utakuwa una ule muda wa kujiandaa na muda wa kufanya trading zako vizuri. Kwa hiyo hizo ni pair za currency, tunaita commodities currency, sawa, pesa ambazo zinatokana na commodity. Na nyingine ni USD CAD. Na yenyewe USD CAD ni commodities pia. Kwa hizi pesa za commodities, sawa, ni nzuri. Sawa. Hii inaendana na ile Australian USD, sawa, AUDUSD na hii USD CAD zinaendana zote kwa sababu zote ni za commodity. Kwa hiyo sifa zao zinaenda zikiendana. Kwa hiyo ni pair ambazo ni kwa kujifunza forex ni nzuri, kwa sababu wewe utaweza kuona trending vizuri na chart yako itaweza kwenda vizuri. Yaani haziwezi kuadapt ile changes kwa haraka ikakuletea athari wewe kwenye utafiti wako au kwenye analysis yako ambayo umefanya sokoni. Pair nyingine ni NZ USD, New Zealand dollar, sawa. Na yenyewe pia ni commodities na yenyewe, sawa. Na yenyewe pia inaendana na AUDUSD pia, sawa. Kwa hiyo zinakuwa zinaendana zote, yani zinaendana yani lakini tofauti za hizi commodities, sawa, kwenye commodities hasa kwenye AUDUSD na hii NZ USD na ile nyingine, hizi zinakuwa zinategemea sana uchumi wa China. Sawa, kama tunavyojua sasa hivi China ndo nchi ambayo inakuwa kwa kasi kwenye masuala ya uchumi. Kwa hiyo commodity nyingi pia zinakuwa zinanunuliwa China kwa sababu ya kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo uchumi wa China unapopanda, na hizi pia za commodity pia zinaathirika. Uchumi wa China unaposhuka na pia zinaathirika. Lakini haziwezi kuathirika ile kwa haraka, maana ukisikia paka uchumi umeshuka ni kitendo cha muda mrefu. Hatuwezi tu kulala kesho ukaamka ukasema uchumi wa China tayari umeshashuka. Ni process. Lakini uchumi wa China unapokuwa unapanda na unapokuwa unashuka unaathiri sana hii New Zealand dollar na ile Australian dollar zinakuwa zinaathirika kwa sababu wafanyabiashara wengi wanaenda kununua kule ni watu kutoka China, au ndio wanaenda kununua kule zile commodities kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kwa sababu China ndio wanaenda kununua kule kwa zile commodities kwa asilimia kubwa, ina maana uchumi wa China unapopanda kule thamani inashuka, uchumi wa China unaposhuka kule thamani inapanda. Kwa hiyo uchumi wa China unaleta impact kwenye pair Australian dollar na New Zealand dollar. Pia uchumi wa China unakuwa unaleta impact kwenye pair hizo. Sawa, hapo tulikuwa tunazungumzia zile major pair, pair zote ambazo zina USD ndani yake. Kipindi kinachofuata tutaangalia hizi cross currency pair ambazo ni zile pair ambazo hazina USD ndani yake, hazina United States dollar ndani yake. Kwa hiyo kwa hitimisho, kwa beginner wa forex, pair nzuri za kutrade ni kuanzia USDJPY, NZ USD, sawa, AUDUSD pia ni nzuri. Hizo ni pair ambazo ukizitrade kidogo zitakuweka unafuu kidogo na hutaweza kupata athara kwa haraka zaidi ukilinganisha na pair nyingine. Kwa hiyo hizi NZ unaweza ukaitrade kwa mtu ambaye anaanza, unaweza kufanya majaribio kwenye NZ USD, pia unaweza kufanya majaribio yako pia kwenye USD CAD, pia unaweza kufanyia majaribio yako ukajifunza kwenye AUDUSD. Hizi ni pair nzuri za kutrade, na pia USDCHF unaweza ukaifanyia majaribio na USDJPY. Pair hizi ni nzuri kwa beginner na unaweza ukazifanyia majaribio mzuri. Unachotakiwa kufanya, nikupe tips ya ziada. Kama mfanyabiashara wa forex, hauwezi kuziadapt pair zote kwa wakati mmoja. Hicho kitu unachotakiwa kufanya na unatakiwa ufahamu kwamba iko hivyo, sawa? Huwezi kuwa mtaalamu wa mambo mawili kwa wakati mmoja. Hicho ni kitu hakiwezekani. Wanakuambia ukitaka kuwa master kila kitu utaishia kuwa master asiyefahamu chochote. Sawa, huo ni usemi ambao matajiri wengi wanatumia kwamba ukitaka kuwa master kila kitu utaishia kuwa master asiyefahamu kila kitu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni nini? Fanya rough assessment, sawa? Ingia sokoni kwenye hizi pair nilizokutajia, angalia chati zake, zifanyie majaribio zote.
Katika hizo pair utakazokuwa unazifanyia majaribio, kuna pair utaona wewe unaielewa kwa urahisi. Sawa, mimi naweza nikaielewa USDJPY kwa urahisi sana, lakini mwingine akaelewa AUDUSD kwa urahisi, USDJPY ikamchanganya. Haimaanishi pair ikiwa nzuri kwako basi na mwingine ataielewa kwa urahisi. Hapana, ni kama darasani tu tunafundishwa wote kitu kimoja, lakini kila mtu ana uelewa wake tofauti kulingana na anavyokiona na uwezo wake aliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa kwenye hizi pair jaribu kuzipitia zote moja moja, uangalie moja moja, lakini wakati unazifanyia majaribio moja moja, kuna pair utaona inakupa matokeo mazuri sana. Hiyo pair ndio inaendana na wewe. Jaribu kutafuta ile pair ambayo kichwa chako kinaipokea kwa haraka, yale mabadiliko yake unaelewa kwa haraka na unaweza ukaifanyia trading kwa haraka na ikakupa profit nzuri. Usiangalie fulani anafanya trading pair gani, angalia ni pair gani ukitrade wewe una uwezo wa kuielewa, unaweza kuisoma na ukaelewa. Na baada ya hapo unatakiwa uchague pair moja tu ya kuanza nayo, uifahamu vizuri ile pair ambayo umeona kwamba inakuja kuja kichwani kidogo, unakomaa nayo sasa, uifahamu karatasi zake vizuri, uiangalie kwa undani polepole, uifanyie trading vizuri, uangalie na pattern gani inafanya kazi. Maana pattern ziko nyingi za kutambulisha mwelekeo wa soko, isipokuwa kuna baadhi ya pair zinakubali pattern fulani sana na kuna baadhi ya pair pattern fulani haifanyi, haina matokeo mazuri sana. Kwa hiyo inabidi ufanyie kazi pair moja moja ili uielewe. Utakapoielewa na kupata matunda yake, ukawa expert kwenye pair hiyo, ndio unaweza kuongeza pair ya pili. Kama unahitaji kusoma forex, tumia namba ya WhatsApp iliyoko hapo chini kwenye description, wasiliana na mimi inbox, gharama zangu ni nafuu. Kwa wanafunzi wangu tukutane WhatsApp kwa ajili ya maelekezo mengine na maswali na majibu. Asante na karibu tena.